Uzima?
Ah, salama salama. Pastor.
Naam.
Shao.
Marhaba.
Kwema kwema.
Kwema kabisa.
Karibu sana.
Asante sana, pole sana.
Asante. Nashukuru sana sana.
Amina.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwanza kama nilivyokuambia kuhusu ndugu yangu hapa, alizaliwa akiwa anaona, lakini tumejaribu sana kuhangaika mahospitalini, lakini hatujui tatizo ni nini. Kwa hiyo nikasema acha tujaribu na kumshirikisha Mungu, kwa sababu yeye ndo Mungu na mweza wa yote. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba ndugu yangu Mungu atamgusa.
Amina.
Karibu sana.
Asante sana. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupatia akili pamoja na utashi, kwa sababu bila kutupatia akili pamoja na utashi hatuwezi tukafahamu ni wapi panapatikana nuru.
Karibu sana. Kweli.
Nuru ipo kwa Bwana pekee. Kwa hiyo ukisoma maandiko matakatifu katika Yakobo ile sura ya 4, Yakobo sura ya soma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Amina.
Yesu aliposhuka mlimani, makundi mengi ya watu yalimfuata. Basi akaja mtu mmoja mwenye ukoma, akamsujudia na kusema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa na kusema, nataka, takasika. Mara huyo mtu akapona ukoma wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi leo hii Mungu anataka uwe na imani. Mkoma yule alikuwa na imani na akamwomba Mungu amtakase, na kweli Mungu akafanya vile vile alivyohitaji mkoma. Kwa hiyo naomba kwanza kabisa uwe na imani, lakini pia uwe tayari kumkaribia yeye. Unapomkaribia yeye, naye anakukaribia. Tunamuona alimfufua Lazaro na alifanya miujiza mbalimbali. Kwa hiyo leo hii Mungu amekuja ndani mwako, amekuja kukuokoa, amekuja kukuponya. Kwa kuwa tayari kwa ajili ya uponyaji, kuwa tayari kwa ajili ya kuiona nuru kuanzia sasa na kuipokea neema ya Bwana.
Nashukuru sana.
Naomba tusimame kwa ajili ya maombi. Naomba tupige magoti, piga magoti KISIKI. Nitaongea maneno yafuatayo kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba ukinikaribia nami nitakukaribia. Naomba nitamke maneno haya kwanza kabla ya maombi. Sema, Bwana Yesu, leo niko tayari kuipokea nuru na kupokea uponyaji.
Bwana Yesu, leo nipo tayari kuipokea nuru na kupokea uponyaji.
Baba, katika jina la Yesu, ninamleta mikononi mwako huyu ndugu yako kiumbe kipya, na kuomba ukaendelee kumbariki, ukaendelee kumtakasa ili aweze kutakasika. Baba, katika jina la Yesu, tunaamini kila anayeukaribia wewe na unamkaribia. Basi leo hii tunaamini kwamba Baba unakwenda kumponya, unakwenda kuonyesha uwezo na upendo kwake. Leo hii apate kutakasika na macho yake apate kuona tena. Tunaomba hayo yote ni katika njia ya Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Sema amina kiwe.
Amina.
Asante Yesu. Imani bila matendo ni kazi bure. Kwa kweni na imani, kweni na imani, lakini kila siku muendelee kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu, maana yeye ndiye kila kitu.
Amen.
Tukiwa kama wasafiri, tunasafiri, tunapita, hatuna budi kuendelea kumkimbilia yeye. Yeye ndiye aliyetuumba, sisi ni mali yake. Lolote ambalo unamwomba yeye, basi lazima akupatie.
Amina mtumishi.
Asante sana Bwana KISIKI,
Nashukuru sana.
Na
ubarikiwe sana.
asante asante sana.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Mungu ni mwema.
Amina. Mtumishi, na mimi ngoja labda nikusaidie kusindikiza.
Ubarikiwe sana. Naam.
Wewe kaa tu, acha
Weka,
Anikae.
nikusindikize.
usihangaike, usihangaike, usihangaike.
Ah, sawa sawa.
Mungu ni mwema.
Amina. Asante sana mtumishi, shukrani sana.
Asante sana.
Yaani ilikuwaje mpaka amekujeruhi kiasi hicho?
Mimi nilikuwa ndani nimepumzika. Ghafla akatokea shemeji yako na kuniambia kuwa kwamba kuna mtu nje anamsumbua. Ikanibidi nitoke niende kumwangalia huyo mtu anayemsumbua. Lakini wakati natoka nikamkuta yule kijana wa makamo akiendelea kumtongoza mwanamke wangu.
Ndipo nilipopandwa na hasira na kumpiga yule kijana. Lakini wakati nampiga yule kijana, akatokea kuna muuni mmoja. Katika majibizano mimi na yeye, akaja akanijeruhi na kisu. Ndio hii hali unaiona kwa sasa. Sasa kwa nini unacheka? Ina maana umefurahika na hichi nilichokipata, sio?
Hapana, kicheko hichi sio cha furaha, ila bali ni cha huzuni. Yaani inawezekana vipi wanakujeruhi wewe ndugu yangu, ingalikuwa mimi nipo. Kwa hiyo wanajikuta wao ndio wababe, si ndio? Wanajikuta mtaa huu wao ndio watemi wamemaliza. Mimi mwenyewe utemi na uweza bro.
Mimi nimefuta visasi kwa sababu mpaka sasa yule mwanamke ambaye nilikuwa naye kwa sasa siko naye tena. Nimemwacha aendelee na maisha yake kwa sababu naona kama ni dharau hizi zinazokuwa nataka kuniletea. Inawezekanaje akawa na
Nisikilize bro. Mimi siwezi kukubali kwa hicho walichokifanya. Wakutoe damu ingalikuwa mimi nipo. Siwezi kukubali huu ugomvi mimi na watu kutoa damu ndugu yangu. Wanajua mimi ni jinsi gani ninavyoumia. Ili mimi siwezi kukubaliana naye. Sawa. Kwa hiyo naomba uniache. Chochote nilichokiamua kwa sasa hivi watanijua mimi ni nani.
Unajua mimi sitaki haya matatizo yaendelee kuwa makubwa. Yaani sitaki, yaani nimejivua kwa hichi ambacho nilichokipata, mimi nahisi inatosha. Na kujua mdogo wangu. Na kujua jinsi ulivyo. Sitaki unipe shida. Sitaki uniletee tena matatizo. Please, calm down. Acha ya mambo yapite. Kwa sababu kwa sasa nipo kwenye mikono salama. Sitaki matatizo. Sitaki matatizo.
Bro, haijalishi uko naye au hauko naye. Ila mimi nasema hivi, huu ugomvi mimi naununua. Lolote litakalotokea, vyovyote vile mimi naununua. Nasemaje? Mimi kuanzia leo hii wananiona bisho, wananichukulia poa, au sio? Mimi mwenyewe muuni hapo kitambo yani. Mimi nakwenda kuwatafuta kokote walioko.
Wewe, wewe, wewe.
Sasa hizi vipi?
Shikamoo baba.
Mambo gani? Habiba, samahani kwa kuingia bila kukupa taarifa, lakini unajua simba akikosa chakula hata nyasi anakula. Habiba, wewe ni mwanamke mzuri sana, alafu mimi inaniuma kukuona ni kwa nini unafanya kazi za ndani, kwa nini unaosha vyombo? Nataka nibadilishe maisha yako. Kama hautojali, mimi niko tayari kufanya chochote kile. Wewe ni mwanamke mzuri sana, ukinipa chance, niko tayari kuyabadilisha maisha yako. Niko tayari kukuondoa hapa. Ni yani inamaanisha kwamba nikakupe nafasi, alafu nina duka pale Makumbusho. Kama utakuwa uko tayari, Kunipa kile ninachokitaka. Nitakutoa hapa, nitakupeleka pale dukani na nitakupangia hata nyumba kama utanikubalia.
Lakini baba, tukaongelee sebuleni.
Alafu mimi nikiwepo hapo usiniite baba. Usinikimbie. Wewe ni mwanamke mzuri sana, umeumbika. Wanasema mwanamke nyonga, hakika wewe unayo. Habiba, sitaki kurudia maneno, naomba nafasi moja tu. Alafu najua mke wangu muda anaorudi, kwa hiyo mke wangu hayupo, kwa hiyo sio na wasiwasi. Sawa sawa, ni chaguo lako tu kuendelea kufua, kuendelea kuosha vyombo, kudeki, kutuandalia si chakula, au wewe kwenda kuwa na nyumba yako, kuwa na maisha yako, nikutengenezee future nyingine. Ni chaguo lako. Niko kufanya chochote, niko tayari kufanya chochote kile kama utakubaliana na ombi langu. I love you, Habiba.
Asante Mungu wangu. Nakuomba e Mungu ukanibariki mimi mwanao. Nakuomba e Baba ukanizidishie nguvu na baraka, ukanitakase mwili wangu, ukaniepushe na mabaya yote e Baba yangu. Naomba macho yangu apate kuona e Mungu, ukanizidishie baraka na nguvu. Ibariki familia yangu e Baba yangu. Naomba ukaniguse kila kiungo changu chote cha mwili wangu, ukanitakase Baba, ukanizidishie neema, ukanifungulie milango kila sehemu, pembe zote, mashariki, magharibi, kaskazini. Ninasema asante e Mungu wangu, asante kwa kuniacha salama salimini, asante kwa kunipa afya na nguvu, asante kwa kunipigania, asante kwa kuniepusha na mabaya yote. Nakuomba Baba yangu, ninakuomba e Mungu wangu, ukanibariki macho yangu, ukanibariki Mungu wangu, ukanizidishie neema na nguvu maishani mwangu. Nasema asante. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Ninachoomba e Mungu wangu, naamini nafanikiwa kila jambo. Nasema asante Baba, asante e Mungu wangu, asante kwa kila kitu, asante kwa kila jambo. Amina. Asante. Asante Mungu, asante. Asante Mungu, asante. Nimeona. Asante Mungu. Asante Baba. Asante Mungu. Asante. Asante Mungu wangu. Asante. Asante Baba kunipigania. Asante Baba kwa kila jambo. Asante Baba kwa kila kitu. Asante mwanao, nimeona, mwanao, nimeona, mwanao, nimeona. Baba, Wewe ndo kila kitu. Baba, wewe ndo kila kitu kwangu. Baba, wewe ndo umefungua macho yangu. Sina cha kukulipa Mungu. Nasema asante. Nasema asante. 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 Asante Mungu wangu.
Basi jana mimi nilikuwa na mdogo. Kwanza kama mdogo nilikuwa nimepanda basi. Alilala akasha mdomo wazi. Bora najua kaja chizi kaja akamtia nyoka.
Hujasisimuka.
Sasa sisimukia chizi kusisimkia nyoka. Dada alitema mate, alizima mate kuanzia Mwenge mpaka anafika mbele.
Mtumishi, cha kwanza sina budi kusema asante sana.
Naam.
Lakini kabla ya asante yako, naamini Mwenyezi Mungu ashukuriwe sana.
Amen.
Yaani napenda kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Na wa pili ni wewe, kwa sababu umeniunganisha katika sala na Mwenyezi Mungu. Mpaka leo hii mimi nimepata kuona, nimekuwa katika mwanga mwingine tena, naiona tena dunia kama zamani. Nasema asante kaka, nenda kazini, lakini ananiambia niwakilishe hongera hizi na asante hizi kwake.
Amen.
Nakushukuru sana, Mungu akubariki zaidi ya sana, asante na sana.
Amen.
Asante sana.
Tukiwa kama wasafiri tunaosafiri kwenye huu ulimwengu, dereva wetu mkuu ni Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa unasafiri, unapojua kwamba wewe ni msafiri huru, basi endelea kumtii, kumsikiliza yeye ambaye siku zote yupo tayari kukusaidia kwa lolote.
Amina.
Yeye ni dereva mkuu, yeye ni daktari mkuu, anatuponya magonjwa ya kiroho na kimwili, lakini pia yeye yuko tayari kufanya lolote kwa ajili yetu sisi.
Amen.
Kwa tuendelee kumtii, tuendelee kumshukuru kama yule mkoma aliyeponywa na kurudi kwa Mwenyezi Mungu kurudisha shukrani zake.
Amen.
Kwa hiyo simwache Mungu, maana bila yeye sisi hatuwezi.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Asante sana, asante sana.
Asante sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Amina. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Shukuru Mungu maana yeye ndiye mweza wa yote.
Nashukuru sana.
Basi kabla ya kuondoka, tumuombe Mungu, tumshukuru Mungu.
Asante.
Baba mwenye huruma, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa uponyaji wako mkuu, tunakushukuru kwa sababu tayari kijana wako ama mtoto wako, kiumbe chako tayari kimerudi upya, macho yake tayari yamepona, anaiona nuru tena. Basi Bwana, tunakuomba endelee kuwa na sisi, uendelee kusafiri na sisi. Tunakuomba endelee kuturuhusu tuweze kukanyaga kwenye nyayo za miguu yako mahali wewe unakopita, ili hakika tuweze kuwa salama. Tunaomba haya yote ni katika njia ya Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amina. Nashukuru sana. Asante sana kiongozi.
Thank you Jesus.
Mungu akubariki.
Thank you. Amen.
Sana, nashukuru sana.
Amen.
Basi karibu sana nyumbani kiongozi.
Amina baba.
Na mimi nitaongea pia.
Msalimie kaka yako.
Haya sasa nitaongea na kaka hata wiki ijayo Jumapili uje tupate chakula cha mchana.
Amen. Amen.
Asante sana.
Oh, hallelujah.
Habiba,
Niambie.
sina budi kusifia fadhila zako kwa sababu unaonyesha kitu muhimu sana pale ambapo nipo kwenye dimbwi kubwa la kutokuona. Ulinijali na kuonyesha kila kitu cha upendo kwangu mimi. Kusema kweli sasa hivi nimekuwa mpya kimaisha na macho yangu pia. Kwa hiyo nahisi macho na moyo wangu umefunguka kwako wewe.
Kweli?
Sikufichi. Nakipenda sana hichi kile chako.
Na huko kipo.
Na hapo Malkia wa mapenzi na mfalme wa mapenzi mnadanganyana tu.
Yaani wewe Kisiki umeshindwa kufanya kazi, umekuja hapo unamdanganya danganya. Alafu na wewe binti umeacha kufanya kazi, umekuja hapa mnadanganyana tu,
Hapana baba, hatukuwa na lengo hilo.
ila lengo lenu ni nini? Kudanganyana tu hapo, si ndio?
Amna blaza, tulikuwa tunaongea tu kawaida.
Kaa kimya, mpumbavu wewe. Kuja hapo unamdanganya wewe binti. Hivi una akili kweli wewe? Mmekaa mmerundikana hapo. Dawa yenu inachemka. Wapumbavu wakubwa nyinyi.
Hivyo una akili kweli wewe?
Unaenda wapi sasa biba? Ama kweli kuona kwako ni muhimu sana. Mboga tunanyanyasana. Acha mioyo ifunguke. Ngoja kwanza Grace, ngoja. Tunaanza namba moja, tuna moja ukijumlisha mbili unapata ngapi?
1,
Sasa ngoja kwanza Grace. Umeona hiyo ngapi? Soma hiyo.
2, 2,
Jumlisha ngapi? Unapata ngapi? Umeandika. Andika vizuri. Safi. Na hiyo na moja. Safi sana. Moja. Ndio. Iandike vizuri moja. Vizuri. Sawa. Alafu na sifuri nikatoa sifuri, nikajumlisha sifuri. Napata ngapi?
0 jumlisha 0 0.
Jumlisha unapata ngapi? Sifuri. Ah, safi.
Grace, unaitwa mamako. Mamako.
Ah, Grace, sasa unaona weka na hii hapa. Weka vizuri. Weka vizuri. Sasa unaona hesabu rahisi tu afu unaona nini? Weka vizuri nenda kwa mama. Baadaye tuendelee sawa? Sawa. Sasa. Fatuma. Samani.
Bila samani.
Hivi kwa nini watu wanapenda kuingilia mapenzi ya watu?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Una mpenzi?
Hapana.
Ila ushawahi kupenda.
KISIKI una maswali mengi. Mimi maswali yako siyawezi, afu nina kazi.